Tuendelee types of mind.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee jamani. Ah, sisi. Ewe, haya.
We.
Anyway, God is good.
Sasa kuna aina ya akili ambazo Mungu ameruhusu ziko duniani, na hizi akili Mungu ametupa.
Yes. Mm. Mm.
Sasa kuna akili ambazo unazitumia kufaidi wewe mwenyewe na kuna akili, by the way, kila mtu vile ambavyo tuko leo na vile tunaongea sasa, uko vile ulivyo kwa sababu ya akili ambayo uko nayo.
Mm. Mm-hmm. Mm. Ndio. Mm-hmm.
Unajua kuna tofauti ya akili na mawazo.
Mm. Yes.
There's a difference between brain and the mind.
And thought and mind.
Yes.
Mind thoughts. Okay, sawa.
Mind and brain, they are two different things.
Mm.
Brain is part of the organs, in kama organ ya mwili ambayo imeumbwa na Mungu, kazi yake ni kufanya mambo mengi sana hapa.
Mm. Mm.
But now mind ni ile hali kuweka brain yako kwa kazi, kuitumia kukufaidi.
Yes. Kwa kazi.
Kwa using your brain.
Use your brain. Yes.
Na ningependa kusema hivi ya kwamba Wakristo ambao mnanisikiza, hakuna mtu ambaye aliokoka alafu Mungu akamwambia asuspend the use of his brain.
Mm. Ndio. Yes, yes, yes.
Kwa hivyo inamaanisha hujaokoka ili uache kutumia akili.
Akili ndio.
Actually umeokoka ili akili yako ifanye vyema zaidi, na umeokoka ili utumie akili yako kujijenga.
Mm. Mm. Mm.
Na hivyo basi leo nataka kufundisha kuhusu aina za akili, ndio ujue wakati unapanga mipango yako, Mungu anapanga yake, ni nini hufanyika.
Mm. Yes.
Akili ya kwanza ambayo nitaongea juu yake kabla hatujaenda break, kwa kizungu inaitwa reprobate mind.
Mm. Reprobate.
Reprobate mind.
Ehe.
Kwa Kiswahili naweza kuita akili zisizofaa ama akili chafu.
Mm-hmm.
Ni Biblia, sio mimi yo.
Yeso.
Tufungue Romans chapter 1.
Tupe mstari mtu asije akasema Yes.
Romans chapter 1 verse 28. Si Pastor Makanda.
Mm. Mm. Usiseme ni Pastor Makanda amesema.
Hata mimi nimeipata tu hapo kwa Biblia nikisoma.
Kwa hivyo tuende kwa Biblia.
Twende kwa Biblia, Romans chapter 1 verse 28.
Warumi 1. Mm. Mm-hmm.
Hata mimi nikisoma tu ndio nilipata.
Yes. Mm.
Na nikajiuliza kama mimi niko na hiyo akili ama sina.
Hebu pia wacha pia mimi nisome.
Yeah, hata wewe usome.
Romans chapter 1 28.
Ehe, hebu tusomee yako inasemaje?
Aya. And even as they did not like to retain God in their knowledge, God gave them over to a debased mind.
Yako inasema the best mind.
Debased mind to do those things which are not fitting.
Ehe. Ya King James Version inasema, hiyo yako nadhani ni NIV.
Mm. Hii ni NIV.
Ya King James inasema, and even as they did not like to retain God in their knowledge, God gave them over to a reprobate mind to do those things which are not convenient.
Mm.
Hey, hebu nisome ya Kiswahili.
Convenient. Kiswahili nayo, ehe.
Kiswahili inasema, hii Kiswahili, although sijui kama hii Kiswahili ni ya Tanzania ama hii ni ya, hii inakaa ya Western Kenya.
Mm. Mm. Hebu tuone.
Hii inasema hivi, ni kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wafanye yasiyo wapasa.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Hii ni kama wakuwe na akili chafu. Version nyingine niliona ikisema niliacha wakuwe na akili chafu ambayo haiwazi vitu vizuri.
Yes. Mm. Mm. Ndio.
Kwa hivyo kuna watu ambao wako na akili zinaitwa reprobate mind.
Mm. Mm.
Yaani ubongo, kila mtu akotuna ubongo mzuri.
Ndio.
Lakini sasa huyu jinsi ambavyo ameamua kutumia ubongo yake, anatumia ubongo wake kuwaza vitu chafu.
Mm. Chafu chafu havifai.
Mtu anakaa tu anapanga vile ambavyo leo hii mama taifa akija kwa salon kumtengeneza nywele, nitahakikisha nafanya vile ambavyo nywele yake itang'oleka kiasi.
Mm. Ashindwe kabisa.
Ashindwe hata guza kichwa chake afanye. Leo Pastor Makanda akija kunyolewa, nataka tu kuhakikisha nimemnyoa, nimepitisha mashini mpaka anakaa kama kifaranga.
Oh. Mm. Mm. Yeah.
Nimepitisha huko. Kuna mtu ako tu na mawazo chafu juu ya wenzake.
Yani mawazo tu chafu.
Kuna mtu akiwa hapa siku zote anawaza vile ambavyo ataangusha mwenzake, Vile ambavyo ataangusha bosi wake, vile ambavyo atampinga nani, vile ambavyo ataangusha kampuni. Kuna mwingine hata anaweza kuwa anawaza tu akija hapa, vile ambavyo atahakikisha akitoka hapa vyombo zimeharibika, akisha microphone haifanyi, earphones hazifanyi. Yani reprobate mind, akili yake inawaza akipewa gari, kwa sababu gari si yake, ajali kama ni shimo ama ni nini, anatembea tu akigongesha gari, anaendesha rough because gari si yake. Akiishi kwa nyumba kwa sababu si nyumba yake, anapaka na kuchora. Akitoka kwa nyumba anaweza kushindwa kama ilikuwa ni classroom ama ni gani.
Unashangaa ni nini? Makaa kila mahali imechora chora.
Makaa amechora kila mahali. Tutaangalia hiyo kitu tukirudi.
Wacha tuende tukunywe chai kwanza. Hey.